Na wakati mwingine nimekujia tena, na leo ningetamani niongee maneno haya machache, hasa kwa wale wenye mamlaka au waliopewa dhamana kwa namna moja au nyingine. Nataka niongee kwamba chanjo ya korona imepitishwa, lakini ningetamani kiwe ni kitu ambacho ni cha hiari, iwe ni hiari, iwe ni mtu akipenda, iwe ni mtu akiona kuwa yeye hayuko salama, iwe ni mtu akiona kuwa nadhani kwa afya yangu nikachanjwe, ni yeye awe ameamua, yawe ni matakwa yake, iwe ni nia yake mwenyewe, ameona nataka nikachanjwe, isiwe ni mtu amelazimishwa, amesukumwa, kuna force, kuna nguvu imetumika nyuma. Tunafahamu tangu miaka ya nyuma zimekuwepo chanjo mbalimbali, na baadhi ya hizo zilikuwa zinalazimika zitolewe mashuleni, zitolewe maeneo mbalimbali, lakini mimi niseme tu kwamba bado ninaamini kuwa mwenye mamlaka na uhai wangu ni mimi mwenyewe. Yaani mimi kwangu, kama kuishi ni faida yangu mwenyewe, kama kufa ni hasara yangu. Na tunajua kuwa ikiwa mtu amechanjwa, yeye anakuwa yuko salama, hivyo hakuna haja ya mwingine kulazimishwa kuwa na yeye achanjwe ili asiwaambukize wengine. Atawaambukizaje wakati hao watu wako salama? Atawaambukizaje? Kwa hiyo pamoja na elimu zote za wazungu, mimi nasema hivi, kwa watu kama mimi, kiukweli sihitaji chanjo ya aina yoyote, na ninaamini wako Watanzania wengi kama mimi ambao hawahitaji chanjo ya aina yoyote. Nishajaribu kuwauliza watu wawili watatu, kuwauliza kwamba hili jambo la chanjo nyewe mnalichukuliaje, lakini wote response yao ilionyesha hatuoni haja. In fact, hii ni kwa sababu tukiangalia kwenye mitaa tuliyoko, kwenye maeneo tuliyoko, hatuoni watu wanaokufa na korona, pamoja na kwamba wasomi wanatuambia kutakuwa kuna wimbi la tatu la korona, lakini tunajiuliza swali kwamba hilo wimbi la tatu mnalitoa wapi? Je, tunajuaje? Hakuna namna nyuma yake ambayo mnategemea kulitengeneza wimbi la tatu, kwa sababu tunajua kuwa hata neti Bush alituletea akasema ni neti za malaria, lakini nyuma yake alileta na kontena la mbu, kwa sababu kuna maeneo kama Mbeya, baridi kali, mbu hawakuwahi kusurvive miaka yote toka enzi za babu zetu. Zimekuja neti za Bush kipindi cha Kikwete na mbu wakaja. Walitokea wapi? Walitokea wapi? Yaani toka kuumbwa yale maeneo mbu hawakuwahi kuwepo. Walitokea wapi? Useme climatic change? No, sio climatic change. Hali ya hewa ilibaki vile vile, mbu walitokea wapi? Kwa hiyo tunafahamu mzungu ana uwezo wa kufanya lolote, ana uwezo wa kuleta hata wimbi la tatu la korona na kusema basi tuwaletee chanjo. Lakini mimi ninachokisema, Mungu aliyetulinda na hila ya mzungu kwenye wimbi la kwanza, aliyetulinda na hila ya mzungu kwenye wimbi la pili, ndiye Mungu anayeweza kutulinda na hila ya mzungu kwenye mawimbi yoyote ya korona. Na mzungu mwenyewe anajua hila yake imeshashindwa mpaka hapa, imeshashindwa, imeshashindwa. Labda imeweza nchi nyingine, sio Tanzania. Tanzania anajua hila yake imeshindwa. Hivyo kwa sababu mtu kama mimi na watu baadhi wawili watatu, sio tu wawili watatu, na kuhakikishia pamoja na wasomi maprofesa, ni kweli mnasema mna elimu, mmepitisha chanjo itolewe, lakini hakuna Mtanzania ambaye kwa moyo wake na dhamiri yake anasema mimi nataka chanjo, kasoro tu wale ambao hawatumii akili zao za kuzaliwa, yani mazezeta, ndo wao au ndo ambao wanataka chanjo. Kwa sababu kwa vyote vile, pamoja na nyie viongozi kupitisha chanjo, nyie mimi ndo nasema nyie mngechanjwa kwanza nyie na familia zenu na ndugu zenu, au ndo wanataka chanjo, sio sisi.
Useme kuwa unapotosha jamii. No, ndio kweli. Ndio kweli. Hata we mwenyewe ambaye umetangaza profesa, nenda kawaulize watu majirani zako nyumbani, nani anataka chanjo? Ndio ukweli. Kona zote watu wanalia Magufuli ndo alikataa hivi vitu, kwa sababu wanajua nyuma yake kuna hila, nyuma yake vifo viko vingi. Kinachoua watu sio ugonjwa, bali ni hila ya mzungu iliyoko ndani ya kile kinachoitwa ugonjwa. Sio ugonjwa. Hiyo corona inaitwa ugonjwa ni mentality tu ya watu. Kama sio mentality, wanaokufa wako wapi? Wimbi la pili la corona 5G itaua watu wengi, wako wapi wanaokufa? Kama wapo ni mentality, sio ugonjwa. Magonjwa si yalikuwepo kama magonjwa ya ukimwi, waliokuwa nakufa na ukimwi sikuwa nawaona. Wanaokufa na corona wako wapi sasa? Wako wapi? Tutatokea wimbi la tatu. Liko wapi? Liko wapi? Hilo wimbi la pili lenyewe liko wapi? Wimbi la pili wamekufa kufa tu baadhi ya watu hapa, alivyokufa na Magufuli kwa ugonjwa wa moyo, wakadai corona corona. Haya, Magufuli amekufa, wimbi la pili nao ndo kama limepotea. Mimi nasema huu ni ugonjwa ambao unatafuta tu uwe baadhi ya watu. Unatafuta uwe baadhi ya watu. Na wengine kama sisi, hata kama ni kweli hatuna mamlaka, hatuna hadhi, lakini sauti zetu tukiongea zaweza zikawasikilizisha watu wawili watatu. Na wakisikia wale watu wawili watatu lazima watashtuka. Hasa kwa vyote vile watu kama sisi tunajua lazima tunaweza kutafutwa popote tulipo. Na tunaongea wazi kwamba tupo na tunapatikana. Tunapatikana, yani hatupatikani kwa shida, tunapatikana kwa amani kabisa. Tupo Dar es Salaam, tupo Kigamboni, tunapatikana. Sio kwa kujificha, hatuko kwenye mapango, tunapatikana kwa sababu tunaongea wazi. Tunaongea wazi kwamba tunajua nyuma ya kinachoitwa chanjo kuna hila ya mzungu. Nyuma ya kinachoitwa chanjo kuna hila ya mzungu. Awaue wa Afrika wengi, awaue wa Tanzania wengi, hasa pamoja na kutaka kuwaua Afrika, lengo au hila ya mzungu kwa Tanzania tunasema imeshindikana. Wewe elewa usielewe, lengo au hila ya mzungu Tanzania imeshindikana. Kama kuna chanjo, liwe ni jambo la hiari. Jambo la hiari kabisa, 100%. Aliyechanjwa yuko salama, hivyo asimlazimishe mwenzake achanjwe. Wewe ni profesa, umeamini kuwa chanjo ndio kuwa salama, it's okay. Uwe ni wewe, sio na wengine. Sio na wengine. Kwa sababu kuanzia watoto wa primary wanasema nani achanjwe? Watoto wa primary hata wakija shuleni kutuchanja hatutakubali, hadi watu wazima. Wewe unayepitisha chanjo unataka nani achanjwe? Chanjo wewe na familia yako. Mbona Mheshimiwa Gwajima alisema tu jambo ambalo ni la maana, wanaotaka kwenda nchi za nje ndo wachanjwe, wachanjwe wapite airport waende nchi za nje. Sisi ambao tutafia Tanzania hapa, ambao hata mzungu akitufungia akasema hakuna kuleta bidhaa yoyote, sisi tutafia na magimbi, tutafia mpendwa, tutafia hata tukiwa hatuletewi viberiti. Uzuri viberiti vinatengenezwa hapa hapa. Tutafia mpendwa, chumvi tutafia hapa hapa. Tutafia, yani tutafia, ndo nakwambia, tutakufa kiume, tutakufa Kijerumani, tutafia hapa hapa. Kwani nini? Kwani nini? Msemaji mmoja anasema nilikuwa namuona Magufuli kama ile sisimizi mbishi aliyelipiga jiwe, afu akasema jiwe hata kama sijakuangusha lakini wewe jiwe nimekukomoa, nimekupiga. Kwani nini? Hii dunia ni heri uwe kama sisimizi mbishi, hata kama kuna baadhi ya mambo hautayaweza kwa sababu mzungu ameondoa mkono wake, lakini utakuwa salama sana, utakuwa salama sana bila chanjo ya mzungu. Kwa sababu lazima tuangalie hila iliyoko nyuma ya huku kulazimishana sana, kulazimishana sana, kusukumana. Nyuma yake kuna hila gani? Kuna hila gani nyuma yake? Na kwa nini Magufuli aliyekuwa anapinga sana chanjo kwa kila lugha na kwa kila aina ya maneno, kwa nini huyu Magufuli alivyoondolewa, yani alivyoondoka tu, chanjo ndo kimekuwa kitu ambacho kinapata support ya kila aina? Kwa nini? Kwa nini? Tujiulize haya maswali, tujiulize. Yaani moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tujiulize, tujiulize kabisa. Mimi nasema Watanzania tusiwe moja kati ya watu ambao tunakaa bila kujaji vitu. Tunakaa bila kujaji vitu.
Na kwa vyote vile, iwe ni viongozi iwe ni wasomi, wanatushinikiza kwa vitu vingi ambao vingine wenyewe wanajua kuwa wanatupoteza, lakini wanaendelea kutushinikiza. Kwa sababu kwa vyote vile mimi najiuliza swali kwamba hao viongozi wakati Magufuli anakatalia chanjo walikuwepo, waliongea nini? Waliongea nini? Kwa nini walikuwa kimya? Kwa nini walikuwa kimya? Kwa nini mzee anko ameondoka ndo anaanza kucheza na akili za huyu mama? Kwa nini? Kwa nini? Mimi ninachokijua kuna kitu kinazunguka hapa, kuna kitu kinazunguka. Kuna biashara zinaendelea kati ya baadhi ya watu na mzungu, kuna biashara zinaendelea. Hasa hizi biashara zisituathiri wengine. Endeleeni na biashara zenu, si tuacheni na maisha yetu. Tuacheni na maisha yetu. Tuacheni, tuko salama. Tuko salama kuliko wakati wote, tuko salama. Nchi ya Mungu hii Tanzania, tuko salama. Tuko salama kuliko wakati mwingine wowote. Tuko salama. Tuacheni, tuacheni tu, tuacheni. Mimi niseme mimi sina haja, sina haja. Na najua kuna mamilioni ya watu wa Tanzania hawana haja na chanjo. Chanjo ni hila tu ya viongozi. Hila ya viongozi. Ndio mnataka chanjo. Mimi nasema hivi. Ni heri nikapoteza uhai wangu kwa sababu ya kuongea maneno. Ni heri nikawa kwenye hatari au kuzongwa kwa kila namna. Lakini mimi ninachokwambia ni kwamba liwalo na liwe, mnyama asujudiwi. Chanjo asujudiwi. Iwe ni hiari, anayetaka achanjwe, asiyetaka aendelee na maisha yake. Kwani akifa si ni yeye atakufa? Kufa ni kufa tu, wote tutakufa. Wote tutakufa. Wewe shabikia chanjo ya mzungu, wote tutakufa. Cha ajabu nini? Wote tutakufa. Mimi nikiongea maneno ukanikodia polisi, ukanikamata, ukanipiga, ukaniweka gerezani, wote tutakufa tu. Cha ajabu nini? Dunia yenyewe hata uishi miaka mingi, unakuwa yani bado mwisho wa siku unajikuta tu hujafanya chochote cha maana. Mimi nasema hii dunia, heri ukafa ukiwa umeishi miaka michache, lakini ukafa kama shujaa, kuliko ukafa ukiwa umeishi miaka mingi afu ukafa kama mbwa. Umeishi watu kina Magufuli miaka 60 tu wamekufa kama shujaa. Kila mtu anasema tutakukumbuka daima, tutakukumbuka daima. Wameishi watu sasa, wameishi. Wameishi wengine wako wanaishi mpaka leo sasa wanaishi hadi baadhi ya vitu walivyotakiwa wakumbuke na visahau. Wameishi sasa, wameishi na watakufa tu kama mbwa mtaani. Naongea hivi hata mkisema anatukana, watakufa kwa kawaida sana. Kwa nini? Hakuna la maana walilofanya. Iwe walipewa madaraka wa kufanya la maana, iwe waliishi bila madaraka wa kufanya la maana. Mimi nasema madaraka sina, lakini hata kama sina basi wacha nifanye ya maana. Wacha nifanye ya maana. Mimi naongea useme wewe mwanaharakati. Mimi ni mwanaharakati wa mbinguni. Kwa sababu najua nyuma ya chanjo kuna hila ya shetani. Kuna wimbi la tatu la corona. Lipi? Liko wapi? Mnachokitafuta hapo ni kuabudu tu. Kuabudu ndo kunakotafutwa. Hata kama mtasema kuwa zitafungwa klabu, zitafungwa ni si mfunge hizo klabu sasa, mfunge. Mfunge hizo klabu, yabakie majumba ya ibada. Ndio maana Magufuli alisema wakati ambao watu walikuwa na shida, watu walimkimbilia, walienda kumlilia Mungu. Kama ni makanisani, ni misikitini, walienda kumlilia Mungu. Sisi wakati wa shida ndo tunamwacha Mungu. No. No. Mfunge basi, tufanye ndo hata sasa hivi tufanye wimbi la tatu limeshafika sasa. Fungeni hizo klabu, kasino, beach, sio wapi. Fungeni mikusanyiko ya kipuzi hiyo. Acheni mikusanyiko ya ibada tu msikitini na kanisani. Wewe wapi ulisikia watu wanaabudu, wanaabudu. Sio wanatania, wanaabudu kweli kweli. Mahali Mungu yupo, sio anacheza viduku, unaelewa? Sio anacheza viduku kwenda kuhubiriana ukahaba, nimemuona mchumba wako, nimeona mtoto, nimeona magari. Wapi Yesu alifanya hivyo? Wapi Yesu aliona wachumba, aliona magari, aliona watoto na kuombea mwakani, wakati kama huu mwakani utapokea mtoto wako. Wapi Yesu alifanya hivyo? Mimi nasema najua wamo hata viongozi wa dini ambao wanashabikia sana ili, kwa sababu nyuma yao wao wenyewe kuabudu hawapendi, wanapenda sana lockdown. Hii dunia nawaambia mtashuhudia mengi sana, mtashuhudia mengi. Alimada Mungu amependa tuyafahamu mambo haya Na ameyaweka dhahiri kwenye miili yetu. Mtashuhudia mengi sana duniani, mtashuhudia mengi, lakini katika kushuhudia yote, msifikiri kuna wakati tutamsujudia mnyama. Msifikiri, msifikiri. Uwe profesa, uwe rais, uwe mtu mwenye cheo chochote, mwenye heshima yoyote, mwenye vazi lolote, komando yoyote, lakini si rahisi kiasi hicho kumshuhudia mnyama. Si rahisi, si rahisi. Uje mtu mwenye utisho wa aina yoyote, si rahisi kiasi hicho, si rahisi kiasi hicho. Mimi nasema we rahisisha, rahisisha, wote tutakufa. Njoo hata komando mwenye bawa, njoo nalo, njoo na bawa, njoo na kombati yako, uje vyovyote. Tunafahamu maneno haya tunayoongea yanasababisha watu wa aina mbalimbali watu winde na kutuchunguza kila hatua tunayofanya, lakini vyovyote vyovyote, haribu kila kitu kwenye maisha yangu, naam, hata uhai wangu ukizongwazonga sana, lakini popote nitakapata nafasi nitaongea maneno haya kuambia Watanzania, tegemeo letu bado ni Mungu, bado ni Mungu, bado ni Mungu, bado ni Mungu ambaye Magufuli alisema tumtazamie Mungu. Nasoma katika Zaburi 91 mstari wa kwanza, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiwe kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala were waharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 wataanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakupata wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hatakupata wewe, wala tauni iharibuyo, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mimi nikwambie hapa cha muhimu ni wewe kutafuta kuketi mahali pasiri pake aliye juu. Fanya ibada kweli kweli, acha dhambi, acha ujinga ujinga wa kuzinizini na mabinti ovyo, acha huo. Mbona sisi tunaishi bila mabinti na tunaishi bila kuzini na tunaishi hatumuoni binti mzuri? Wewe kwa nini ushindwe? Ah, mimi kuzini siwezi kuacha. Kwa nini ushindwe? Mabinti mengine misomi mnaishia kuzinizini tu na wake za watu, sio askofu, mchungaji, nabii, kuzinizini tu. Hayo ndio yanayosababisha muwe waoga hata wa korona. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa kwenye uvuli wake Mwenyezi. Mtu anayefanya ibada kweli kweli hawezi akaogopa vitu vya kipuzi kama hivi korona. Korona ndo nini? Korona ndo nini? Hawezi akaogopa vitu kama hivi. Mimi nikwambie Mtanzania yote, unaweza ukawa salama, unaweza ukawa salama hata katika korona hii, ila kuna maisha tu unatakiwa uishi. Sikufariji kwamba unaweza ukawa salama alafu ukajikuta korona nayo imekuzoa. Ukiishi kizembezembe na kuzoa kweli. Nafikiri duniani tunaishi kipumbavu tu alafu tunakuwa salama. No. Kuna maisha tunaishi, tunafanya ibada kweli kweli. Tunafanya ibada kweli kweli. Ibada masafa marefu. Tunakwenda, tunakula zoezi zaidi ya zoezi la komando. Tunafanya ibada ambayo hata komando akija anapumua tu. Hizi ibada hizi. Tunafanya ibada kweli kweli, sio tu tunakuwa salama kizembe, no. Tunakuwa salama kwa ibada kweli kweli. Mimi sikwambii kwamba ukatae chanjo alafu uishi tu kizembe, no. Nakwambia ukatae chanjo uishi maisha ambayo kweli kweli unasema hapa na uhakika tufani yoyote ya korona haiji kunizoa. Sio ukatae chanjo alafu unaishi tu. Unaishi wewe kwenye mpira upo, bichi upo, kuzini upo, kutongoza upo, message chafu upo, kuangalia picha za uchi upo. Nakataa chanjo, unakufa. Unakufa nakwambia. Yeremia 5 unakufa. Yeremia 5 mstari wa kwanza, pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, Mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji, nami nitausamehe mji huo. Kuna watu, kuna maisha unaweza ukaishi ukasababisha Mungu ausamehe mji mzima kwa sababu yako. Kuna maisha. Yeremia hiyo hiyo 6 mstari wa 16, Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Kuna njia, kuna maisha mkiishi, mtajipatia raha katika nafsi zenu, mtajipatia raha kwenye maisha yenu. Ndio maisha yanayokuambia uishi ukatae chanjo, sio uishi kiolela tu. Wewe kwenye mpira upo, kwenye kucheza kwaya na kuzinizini na vijana kanisani umo umo tu, upo upo tu, nakataa chanjo, utakufa. Utakufa kizembe. Mimi siwezi kuacha uzinzi, unakataa chanjo, utakufa. Na hiyo wengi wenu mtakataa chanjo, lakini mtakufa. Na kufa Kijerumani. Mbishi, lakini utakufa. Sio mimi. Sio mimi. Mimi na baadhi ya watu tunaoabudu kwenye mfumo fulani. Ibada tu unafanya masafa. Unafanya ibada, unafanya ibada. Wewe nakwambia lije wimbi lolote la corona litapotea tu. Hapo ndo mtaelewa Tanzania ni nchi ya Mungu. Ni nchi ya Mungu sawa, na wengine mtapone hapo kwa wenye haki. Sababu imeandikwa hapa, nikimuona mtu mmoja atafutaye kwa haki, mji utapona. Wengine mtapone hapo kwenye haki, lakini na nyie mfikirie hapo kuacha dhambi sasa. Sio mnapone hapo tu kwenye haki afu mnaendelea tu kuzinizini kama mbwa. Cheni ujinga. Sababu mwisho wa siku unapozidi kuzini kama mbwa, unazidi kuwa kiumbe wa hovyo sana duniani. Kiumbe wa hovyo sana. Sio wengine wenye akili timamu tunakuona kama taira tu. Labda wengine ndo wanakusifia. Ah, leo umempata yule binti. Yule chombo kweli, yule pumbavu tu. Pumbavu tu, taira. Chombo nini? Anyway, lakini niseme chanjo kiwe ni kitu cha hiari. Kiwe ni kitu cha hiari. Usilazimisha. Usilazimisha. Iwe ni hiari tu. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.